Siku ya sita, uhuru wa kutafiti na mwaliko wa kutambua thamani ya sanda. Karibuni tena ndugu wasikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Tuendelee kuitazama alama ile kuu inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee kabisa ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Karibuni tulitazame sisi pia. Karibuni tulijifunze, sio tu kama fumbo la kisayansi, bali zaidi kama mwaliko wa kutathmini upya maana ya uwepo wetu hapa duniani mbele ya kweli za mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo zilizoandikwa ndani ya shuka hili kama hati na ushuhuda. Karibuni tulitafakari hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tukiwa tayari kufaidi ujumbe wake wa kushangaza kama walivyowahi kufanya watu wengi wa nyakati mbalimbali, akiwemo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa na mtakatifu wa kutangazwa wa nyakati zetu. Ndugu msikilizaji, leo tutaanza kwa kunukuu maneno ya daktari bingwa katika fani ya upelelezi tiba, Robert Buckley. Siku moja baba huyo alisema haya: sidhani kama itatokea siku ambapo shirika lolote la kidini litatangaza rasmi kwamba sanda ya Torino ndiyo sanda ya Yesu. Lakini hilo halimaanishi hata kidogo kwamba kuna mashaka au wasiwasi. Inategemea tu jinsi mashirika hayo yanavyoendesha mambo yao na malengo yao katika kuvizingatia vitu vya namna hii. Mwisho wa nukuu. Uhuru wa kuifanyia sanda utafiti uko wazi, lakini utafiti huo sharti uendeshwe kwa busara na heshima kama alivyotahadharisha Papa Yohane Paulo wa Pili. Sanda inajitokeza kwetu kama changamoto kwa akili ya binadamu na mwaliko kwa wote wanaojali. Sanda inaweza kufanyiwa utafiti usiowabagua watafiti. Kila mwenye uwezo wa kitaaluma na upendo wa kufanya hivyo anaweza kushiriki katika utafiti huo. Huo ndio msimamo wa Kanisa Katoliki kuhusu utafiti wa sanda tangu ilipoingia chini ya umiliki wake. Papa Yohane Paulo wa Pili aliyerithishwa sanda kwa jina la kanisa kutoka kwa Mfalme Umberto wa Pili mwaka 1983 alisisitiza hilo bila kumungunya maneno alipowahutubia maelfu ya mahujaji wa sanda huko Torino tarehe 24 mwaka 1998. Siku hiyo alisema haya yafuatayo: awali ya yote, inabidi kila mtu na hasa mtafiti afahamu ujumbe mkuu unaotolewa na sanda hii kwa ajili ya akili na maisha yake. Mvuto wa ajabu wa sanda unapelekea kuuliza maswali kuhusu shuka hili takatifu na maisha ya kihistoria ya Yesu. Kwa vile sio swala la imani, kanisa halina uwezo wa kutoa tamko la kitaaluma kuhusu maswali hayo, bali kanisa linaikabidhi sayansi jukumu la kuendelea kutafiti ili majibu ya kuridhisha juu ya maswali kuhusu shuka hili ambayo kwa mujibu wa mapokeo ndiyo lililofunika mwili wa mkombozi baada ya kushushwa msalabani yaweze kupatikana. Kanisa linawalika waufanye utafiti katika hali ya uhuru wa ndani wa kuheshimu na kuzingatia kanuni za kisayansi na hisia za waamini. Mwisho wa nukuu. Nafasi ya pekee ya sayansi katika Kusoma ujumbe wa sanda ilianza kuonekana wazi kabisa kufuatia tukio la picha za Secondo Pia. Watu hawakuamini kwamba picha za Secondo Pia kweli ni picha za sanda. Bado wapo waliofikiri kwamba Secondo Pia amechanganyikiwa. Wasomi walitaka kuzihakiki picha zake kabla hawajatoa neno lao. Mmoja wao ni Profesa Yves Delage, mashuhuri kwa kisomo chake katika anatomia ya mwili wa binadamu. Huyu alikuwa mkana Mungu, jalimu katika chuo kikuu cha Sorbonne, Ufaransa. Kitaaluma, Yves Delage atakumbukwa katika historia ya sayansi kama mgunduzi wa kazi ya kiungo kinachoitwa semicircular canals ndani mwa sikio la kila binadamu, kila mtu asiyekuwa na ulemavu wa masikio. Pale chuoni na kwingineko, Yves Delage alifahamika kuwa mpinzani wa mambo yote ya imani za kidini na alijivunia hali yake ya kuwa mtu asiyeamini mambo yoyote katika Mungu. Lakini akivutiwa na habari za ugunduzi wa Secondo Pia, alitaka kuzichunguza picha za Secondo Pia ye mwenyewe ili ajihakikishie kulikoni. Hivyo akatumiwa picha husika na kujifanyia kazi ipasavyo katika ujuzi na uwezo wake kama profesa wa anatomia. Baada ya kuzichunguza kwa makini, Yves Delage alijikuta anachukua msimamo uliowakatisha tamaa wasomi na wakana Mungu wenzake kwa kukiri kwamba picha hii inamuhusu Yesu anayesimuliwa katika vitabu vya Injili. Ilitokea hivyo kwa sababu yeye alikuwa mkweli na mwaminifu katika kanuni za utafiti na maarifa. Hivyo hakuwa tayari kupindisha ukweli kwa faida yake au kwa ajili ya kumpendeza mtu mwingine yeyote yule. Tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 1902, profesa huyo Yves Delage alipewa nafasi ya kuwazungumzia wataalamu na wanafunzi chuoni matokeo ya kisomo chake makini juu ya anatomia ya mtu wa sanda kama anavyoonekana kwenye picha alizozitoa Secondo Pia. Baada ya ufafanuzi wa kitaalamu wa anatomia ya mtu wa sanda juu ya kifo cha huyo mtu, Delage alitangaza kwamba mbele ya ukweli uliopo, sio tu kwamba picha za sanda hazikuchorwa, bali pia kwamba uwezekano wa sanda hii kuhusishwa na mtu mwingine yeyote katika historia iliyoandikwa mbali na Yesu asimuliwaye katika Injili ni finyu sana. Tamko lake lilikuwa hatarishi kwa ajira yake, lakini hilo alikumshawishi ababaike. Alisimamia ukweli wa kisayansi ulivyojitokeza. Lakini tamko la Yves Delage linatupatia upande mmoja wa sarafu ya utafiti wa sanda. Upande wa pili tunajikuta mbele ya fikra za msomi mwingine maarufu kutoka katika mazingira kinyume na yale ya Yves Delage zinazokinzana na msimamo wake. Huyu ni mwanahistoria Ulysse Chevalier, padre wa Kikatoliki Mfaransa, profesa wa historia ya kanisa katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Lyon. Msomi mmoja wakati ule alikiri kwamba kitaaluma Chevalier alikuwa mtu mwenye uwezo kupita watu wote katika nchi ya Ufaransa na hata labda katika ulimwengu mzima. Msimamo wa Padre Ulysse Chevalier ni kwamba sanda ya Torino haina uhusiano wowote na Yesu Kristu. Chevalier aliandika karibia jumla ya makala 50 kati ya mwaka 1899 na mwaka 1903 akijaribu kuonyesha kwamba kihistoria sanda ya Torino ni nguo iliyotengenezwa na kuchorwa na mjanja fulani, jambo ambalo bahati mbaya Linakanushwa kabisa na sayansi ya wakati wetu. Angalau kwa hilo, kitaaluma, Maurice Chavary atakuwa amekosea sana. Hata hivyo, tamko lake linaonyesha kwamba kuhusu swala la utafiti wa sanda upo uhuru. Lakini uhuru huo hauwezi kuyeyusha au kufuta ukweli. Katika somo lifuatalo tutachukua muda kidogo tena kulichunguza swala la historia ya sanda na kuonyesha kwa ufupi kwamba kwa mujibu wa kazi ya bingwa wa upelelezi Max Frei Schulze, tunazo sababu za msingi kwamba sanda inayokuta Torino leo ilitokea Yerusalemu. Ndugu msikilizaji, asante kwa kunisikiliza. Na tumalizie kwa kusikiliza kiitikizano cha tafakari fupi kutoka kwa waimbaji wetu kama tulivyofanya katika somo lililotangulia.
Siku ya 6.
Ili siri tupasue, sayansi tupe elimu, ili fumbo tutegue, hima taaluma toa jibu. Nifanyieni tafiti, sana tukaifahamu, itupe zote habari, huyu rafiki